Tunasoma hicho kitabu cha Ayubu, tunaona habari ya nyota za mapambazuko zikiamriwa kwamba zitiwe giza, ziwe giza. Na kabla hatujaendelea, naomba tumalizie katika kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa kwanza. Hesabu 20 mstari wa kwanza. Hesabu 20 mstari wa kwanza. Ili tuendelee moja kwa moja tuone haya maandiko mawili, kitu ambacho kiko hapo.
Biblia inasema, kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza.
Ndio,
Watu wakakaa Kadesh. Miriam akafa huko, akazikwa huko.
amen. Wakafika bara ya Sini, na walipofika bara ya Sini, Biblia inasema Miriam akafa huko. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Sasa pale kwenye mwezi wa kwanza, uandika mwezi wa saba au mwezi wa nane, uonavyo wewe. Lakini kitu gani ambacho nataka kuzungumza hapa? Nataka niseme ya kwamba nyota iliyotiwa giza, nataka kuzungumzia habari ya kuamuru uhai pasipo na uhai. Tunapozungumzia nyota iliyotiwa giza, tunazungumzia nyota iliyozimwa nuru yake au kuangaza kwake. Tunazungumzia nyota iliyozimwa nuru yake au iliyozimwa kuangaza kwake. Wale ambao tumekuwa nao hapo awali, nilisema nyota ni utambulisho halisi, na kama nyota ni utambulisho halisi, mtu tunayemuona leo sio yeye, uhalisia wake ni ile nyota inayoonekana katika ulimwengu wa roho. Na tunapozungumzia nyota iliyotiwa giza, hapa tuzungumzie nyota iliyoenda halafu ikakamatwa au ikazuiliwa huko huko. Hapa tunazungumzia nyota ambayo imetoka ikaenda kutafuta, na inakwenda kutafuta, inakutana na watu wenye nguvu, wenye uwezo wa rohoni, wanaamua kuitia giza na si kuikamata, wanaiacha iweze kurudi tena pale ilipo, lakini haina matokeo kwa sababu imetiwa giza juu yake. Maana yake haiwezi kuona mafanikio, na tunaweza kuona kwamba nyota kazi yake inatafuta mafanikio kuleta, maana yake haitaona mafanikio. Lakini ukiangalia katika ulimwengu wa roho utakuta unaambiwa unaona kitu kikubwa sana, kwa sababu nyota haijazuiliwa, iko juu yako, lakini imetiwa giza. Kuna watu wanaambiwa naona upako mkubwa ndani yako. Yeye mwenyewe akikaa akijipima anasema, yaani mchungaji ananicheka huyo, ananicheka huyo, acha, yaani nini huyo? Shida sio hofu, shida sio hofu. Shida ni kwamba ikishatiwa giza huwa haioni matokeo, huwa haioni mafanikio. Nyota ikitiwa giza, maana yake ni kwamba haiwezi kuzaa matunda ambayo yanatakiwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaonekana. Halo, halo, mtu akikuangalia anasema maisha yako ni mchungaji, kumbe mvuta bangi. Nyota ipo, lakini shughuli yake giza. Anapiga suti zake wezeni, ukimwangalia unasema huyu ndio pengine mzee wa kanisa, kumbe hamna. Nyota iliyotiwa giza haina matokeo. Utatoka, utapambana, utaenda kutafuta, lakini hapata kuwa na matokeo. Sio kwa sababu hauna nguvu, hapana, nguvu unayo, lakini kwa sababu nyota imetiwa giza, maana yake itatoka, itaenda, kama inavyoenda kuzurura. Ikisema kuzurura tunaelewa. Shetani anaelezwa, nimetoka kuzurura, maana yake amezurura, hana matokeo, ila akarudi tena kwenye uwepo wa Mungu. Nyota inazurura, alafu inarudi nyumbani tena, hakuna matokeo.
Amen. Tupo. Kwa lazima uweze kutambua nafasi ya nyota iliyozuiliwa. Lazima uweze kutambua nafasi ya nyota iliyozuiliwa, ili unapoamuru uhai pasipo na uhai uweze kuelewa unaamuru kitu gani. Bwana Yesu apewe sifa. Nyota ikizimwa, kuangaza kwake, hata yale yanayotegemea nyota hiyo yatazimika au kukosa mwelekeo. Narudia tena, nyota ikizimwa, kuangaza kwake, hata yale yanayotegemea nyota hiyo yatazimika au kukosa mwelekeo, au kukosa mwelekeo. Kwa lugha nyingine, anakuwa gizani pia na yenyewe. Nyota ni hii, nyota ni hii moja, lakini kuna utendaji tofauti tofauti katika nyota hii. Okay, nisema hivi, kama alivyo Roho Mtakatifu mmoja, lakini anamwagwa ile sehemu ya Roho wa Bwana inakuwa juu ya mtu tofauti tofauti. Tuko pamoja? Tunaelewana sasa? Roho ni yule mmoja. Unapomwona mchungaji, unapomwona mwinjilisti, hao wote wakikusanyika wakikaa sehemu moja, wanaona kitu kimoja kinachoitwa mwili wa Kristo. Maanake ni sawasawa na kwamba mwili umebomolewa bomolewa, mkono uko mashariki, mguu uko kule magharibi, kichwa kiko sehemu fulani. Sasa wanapokusanyika hao watu ndio wanaona kitu kimoja kinaitwa mwili wa Kristo. Sasa Roho Mtakatifu pia vile hivyo, kila mtu amebeba package yake. Sehemu ya Roho Mtakatifu kwangu utakuta ni karama ya kuponya, na mwingine karama ya kunena kwa lugha, yaani yeye ni kunena kwa lugha. Na tukikaa sehemu moja tunaita kitu, tunaona kitu hichi kimoja. Roho Mtakatifu yuko katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vivyo hivyo tunapozungumzia nyota tunazungumzia kitu hichi kimoja, lakini kina utendaji kwenye maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Huu si mkono mmoja, ila vidole viko vingapi? Lakini mkono ni mmoja. Amen. Kitu gani ambacho kiko pale? Kwamba nyota inapokuwa moja ina namna ya kiutendaji. Kuna mgawanyiko ambao unategemea hiyo nyota moja ili uweze kufanyika, ili uweze kutenda, ili uweze kuleta matokeo yenye mchakato ndani yake, uweze kuonekana kwenye eneo husika, uweze kujifunua kwenye mazingira husika. Lazima nyota iweze kuwa huru, iweze kuwa hai, iweze kuangaza, na inapoangaza maana yake kila kona zitakuwa na nuru. Hata yale maeneo yanayotegemea hiyo nyota, maana yake yatakuwa huru pia. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta tunasema nyota ya usawa, nyota ya biashara, nyota ya kazi. Haina maana kwamba nyota ni tatu au nne au 10, ni hii moja, lakini ni vipande vya kiutendaji. Haleluya. Natamani kutumia lugha nyepesi fulani unielewe. Haleluya. Okay. Bosi wa kampuni ni mmoja, amen. Lakini kuna watendaji ambao lazima wabebe package za bosi ili ziweze kwenda mbele. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa ile ni namna gani? Maana yake bosi ni huyu mkono mmoja, lakini hapa kuna manager atakuwepo, kuna mwingine atakuwepo mfanyakazi, kuna mwingine atakuwepo, lakini wote wako kwenye shina hili moja kwa ajili ya kupeleka au kuthibitisha ile kazi ya yule bosi. Tunaelewana vizuri hapo? Tunaelewana vizuri hapo? Haleluya, haleluya. Sasa basi, kabla tujaendelea kwenye kitabu kile cha Mathayo, tuliona nasema kwamba maana nyota yake tuliiona wapi? Mashariki. Amen. Na Kwenye kitabu cha Ayubu, kwenye kitabu cha Ayubu amesema hivi: nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi. Zingatia hivi, nyota za mapambazuko yake na ziwe giza. Kule kwenye Mathayo anasema nyota yake tuliiona wapi? Mashariki. Hapa anasema nyota za, sio nyota yake, anasema nyota za mapambazuko, alafu anaingiza yake. Manake kwenye nyota yake, ndani ya nyota yake kuna kitu kinaitwa mapambazuko, na hakiitwi mapambazuko tu, nacho kinaitwa nyota za. Manake neno za ni uwakilishi wa vitu vingi ndani yake. Tuko pamoja? Maanake ndani ya ile nyota moja ambayo nimezungumzia hapa, maanake ndani yake ina utendaji, ina pakeji zake au ina vyuma vyake vya kiutendaji. Humo ndani ndio utakuta mapambazuko ya biashara kwako. Humo ndani ya nyota, unapoingia kwenye nyota za mapambazuko, ndio utakutana na mapambazuko ya kifamilia, utakutana na mapambazuko ya watoto kwenye elimu, utakutana na mapambazuko ya elimu au kiuchumi. Nafasi gani ambayo unazungumzia? Nafasi ya mapambazuko ya nyota. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja, tunaenda taratibu. Amen. Nataka tuombe, nataka tuombe, nataka tuombe. Naomba turejee pale katika kitabu cha Hesabu, katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 21, Hesabu 21, Hesabu 21.
Biblia inasema, kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza.
Ndiyo,
Watu wakakaa Kadesh, Miriam akafa huko, akazikwa huko.
watu wakakaa Kadeshi, Miriamu akafa huko, akazikwa huko. Katika namna ya kwanza ambayo lazima uweze kuelewa ni pale ambapo nyota inatiwa giza. Nyota inapotiwa giza, tayari kunakuwa na matokeo ambayo hayataweza kuonekana, kunakuwa na hali ambayo haitaweza kuonekana, kunakuwa na uwepo ambao hautaweza kuonekana. Tunapozungumzia mapambazuko hayataonekana tena. Kwa nini? Kwa sababu hakuna uhuru ambao nyota unao, hakuna matokeo ambayo yataonekana kwa sababu nyota imetiwa giza. Maana yake nyota haitakiwi itiwe giza, na ndio maana nasema kwamba itatiwa giza, atatafuta mwanga lakini hatauona. Kuna watu ambao wanatafuta mwanga kwenye biashara zao, wanatafuta nuru kwenye biashara zao, wanakosa ile nuru, si kwa sababu hawawezi kufanya kazi, wanaweza kufanya kazi, lakini kwa sababu nyota yao imetiwa giza, hawezi kuona matokeo, hawezi kuona mpenyo, hawezi kuona kuendelea. Na kwa sababu Bwana amekusudia kongamano hili la maombi, acha neema ikawe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kila nafasi ambayo imezimwa, kila nuru iliyozimwa, kila mwangaza uliozimwa, hata yale makopekope, yale makope ambayo yanazungumzwa, acha yakaonekane kwa jina la Yesu. Hata mboni iliyofungwa, hata mboni iliyofungwa kwenye maisha yako, acha ikafunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Ile nafasi ya nuru inayoangaza, acha ikaangaze tena, acha ikaangaze tena. Waliosema ya kwamba hatovuka tena, acha wakaone ukivuka tena, ile tena haitaonekana. Walisema hatoenda tena, acha tuende tena, kwa sababu nafasi ya tena iko pale pale. Biblia yangu inaniambia ya kwamba katika kitabu kile cha Injili ya Yohana ya kwamba alikuwa haoni hapo mwanzo, lakini alipofungua macho yake akaona tena, kwa sababu mwanzo kuna jambo lilifanyika, na kwa kuwa nuru yetu ilitiwa giza, ilikuwa haioni tena, acha Bwana kafanye jambo jipya, hiyo nuru ikaone tena, hiyo nuru ikaangaze tena kwenye familia yako, ikaangaze kwenye kazi zako, ikaangaze kwenye hatua zako, ikaangaze. Hata waliosema ya kwamba hakuna mahali Imeangaza tena, hata giza iliyowekwa juu yako, yuko Roho wa Bwana ambaye yeye ni nuru inayowaka, yeye ni nuru isiyozima. Yeye mahali alipo ni mahali palipo na uzima. Acha tukaamuru uhai pasipo na uhai. Wale Miriam wa kwetu hawatakufa tena gizani, wale Miriam wa kwetu hawatakufa tena gizani. Uchumi wako hautakufa, kazi yako haitakufa, afya yako haitakufa. Nafasi ya Bwana kwenye maisha yako acha ikaonekane kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Hawatakuelewa leo, kwa sababu ukitembea wanasema hivi amepita, unawe unasema nilipita pale, mbona nimepita mbele yako? Wanakwambia sijakuona. Acha hata kama alikuwa anajizima data, wakaanza kukuona wasiwasi, kwa sababu ile nyota ikishaangaza, unakopita unaeleweka, unapoingia wanakuona, unaposogea wanakuona. Ile nafasi ya kiungu ndani yako inathibitika, nayo ikithibitika hawezi kuficha tena, hawezi kuficha tena, hawezi kukaa gizani tena, na ile neema ya Bwana ikawe juu yako. Sema amen. Haleluya, haleluya. Hawatakuelewa leo, hawatakusoma leo. Mwambie mwenzako hawatakusoma leo. Mwambie tena hawatakusoma leo, hawatakusoma leo, lakini watakusoma baadaye, watakusoma baadaye. Mwambie tena watakusoma baadaye. Leo acha wasikusome, leo acha wasikusome. Nami nimekuja kukwambia acha wasikusome, lakini nachojua ni kwamba baadaye watakusoma vizuri, baadaye watakuelewa vizuri. Acha waseme ya kwamba huyu naye anajipendekeza. Leo wataona anajipendekeza kwa Bwana, lakini baadaye wataelewa Bwana ni wa kwako, Bwana ni wa kwako kwenye maisha yako. Leo hawatakuelewa kwa sababu unaona hakuna mahali unaenda, lakini tunaelewa ya kwamba hatusubiri kuelekezwa tu, tunasubiri nafasi ya kiungu ambayo Bwana amekusudia kwenye maisha kwetu, na kwa kuwa tunajua tunakwenda, acha tuende mbele, acha tuendelee mbele. Kwa kuwa tunajua tunakwenda, acha tuendelee mbele. Wale waliokusudia ya kwamba tukifika bara ya Sini, tukifika kwenye uchumi wa kwetu, tukifika kwenye ndoa ya kwetu, basi ndoa zinakufa. Acha waone tena zikipokea uhai, zikipokea uzima, zikipokea uhai, nafasi ya uzima ikirejea tena, sema amen. Haleluya, haleluya. Acha wasikuelewe, lakini waelewe baadaye. Wakikuuliza waambie nyota yangu inaangaza sasa. Wakisema umefanya nini, waambie nyota yangu inaangaza sasa. Wakisema nini kimetokea, waambie nyota yangu inaangaza sasa. Maana mwanzo ilikuwa haiangazi, maana mwanzo ilikuwa gizani, lakini sasa nyota yangu inaangaza, nyota yangu inawaka. Wakikuuliza nini kinaendelea, waambie inameta meta. Sema amen. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu, simama kwa miguu. Sema Bwana Yesu, kwa neema yako na kwa fadhili zako, asante Yesu kwa mkono wako wenye nguvu. Asante Yesu kwa mamlaka yako ya ajabu. Asante Bwana Yesu kwa ukuu na nguvu yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa mamlaka yako ya kimbingu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ile neema yako na uweza wako ukajifunue, ukatembee kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ile neema yako, ule mkono wako ukathibitike katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uthibitike sasa, uthibitike sasa, uthibitike sasa.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu uthibitike sasa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Niko tayari, niko tayari, uwepo wako upite juu yangu, uthibitike juu yangu kwa jina la Yesu. Kila palipoharibika, kila ambapo mauti imetawala, ninaamuru sasa uhai katika hilo eneo, uhai katika hilo eneo kwa jina la Yesu, uhai ndani ya afya yangu, uhai ndani ya familia yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaamuru uhai sasa, ninaamuru uhai sasa, ninaamuru uhai sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru uhai sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu amuru uhai, amuru uhai, amuru uhai, amuru uhai, amuru uhai, amuru uhai, amuru uhai kwenye maeneo yako, amuru uhai kwenye maeneo yako, amuru uhai kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Pasipo na uhai, uhai uko tayari, uhai uko tayari, uhai uko tayari, uko tayari sasa, uhai uko tayari kuingia na kutawala, uko tayari kuingia na kutawala kwa jina la Yesu aliye hai. Amuru uhai, amuru uhai, omba, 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 amuru uhai, amuru uhai, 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 mahali pasipo na uhai, neema ya uhai ikaonekane, ikaonekane, ikaonekane kwa jina la Yesu. Neema ya uhai ikaonekane. Baba, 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 uhai, uhai, uhai kwa jina la Yesu. Uhai Bwana, uhai Bwana, uhai Bwana, uhai Bwana, kwa jina la Yesu. Tunaamuru uhai, tunaamuru uhai, tunaamuru uhai, tunaamuru uhai kwa jina la Yesu aliye hai. Uhai ukaonekane, uhai ukaonekane, uhai ukaonekane kwa jina la Yesu aliye hai. Uhai ukaonekane kwa damu ya Yesu aliye hai. Neema ya uhai, neema ya uhai, neema ya uhai, neema ya uhai ikaonekane sasa, ikaonekane sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 omba. Amuru uhai, amuru uhai, amuru uhai, amuru uhai, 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 uhai. Hawa tunaamuru uhai, pasipo na uhai, tunaamuru uhai, pasipo na uhai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ambaye ni uhai Bwana, ukawe uhai kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, uhai ukatembee, uhai ukaingie kwa jina la Yesu aliye hai. Neema yako e Bwana ikatamalaki sasa, ikaonekane sasa, ikajifunue sasa katika jina la Yesu aliye hai. Uhai kwa jina la Yesu aliye hai. Ule uhai Bwana, ule uhai Bwana, juu ya nyota zetu Jehova ambazo zimekuwa giza, tunaamuru nuru Bwana ikaangaze juu ya nyota zetu. Nyota zetu zimekuwa giza, tunaondoa giza, tunaondoa giza kwenye nyota zetu, tunaondoa giza, ondoa hiyo giza, ondoa hiyo giza, ondoa hiyo giza kwenye nyota yako, ondoa hiyo giza kwenye nyota yako, rapapaya, ondoa giza kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoa hilo giza, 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 ondoa hilo giza. Ondoa hilo giza kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoa, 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 ondoa. Ondoa, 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 ondoa. Ondoa hilo giza, ondoa hilo giza. Ondoa hilo giza, ondoa hilo giza. Ondoa hilo giza kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoa hilo giza, ondoa Hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoa hilo giza, ondoa hilo giza kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Kila giza Bwana lililowekwa kwenye maisha yako watu Jehova, hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza Baba, hilo giza Bwana, hilo giza, hilo giza Jehova, rapasaya rakatarabosaya, hilo giza Baba, tunaondoa hilo giza kwa jina la Yesu aliye hai, tunaondoa hilo giza, tunaondoa hilo giza, tunaondoa hilo giza, hilo giza lilowekwa mbele ya maisha yetu Bwana, tunaondoa hilo giza lililowekwa mbele yetu, tunaondoa hilo giza lililowekwa kwenye maisha yetu, tunaondoa hilo giza lililowekwa Bwana kwenye nyota zetu, kwenye nyota yangu Baba, naondoa hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa giza, ondoa giza, ondoa giza, ondoa giza, ondoa giza, ondoa giza, hilo giza lilowekwa, ondoa, ondoa, ondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hilo giza ondoa, hilo giza ondoa, hilo giza ondoa, hilo giza ondoa. Giza, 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 hilo giza, hilo giza, hilo giza, Baba, tunaondoa giza, tunaondoa giza lilowekwa kwenye mapambazuko yetu, kwenye mapambazuko yetu, kwenye mapambazuko yetu, hilo giza Bwana tunaliondoa, tunaliondoa, tunaliondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, giza la namna yote kwenye nyota yako, kwenye uchumi wako, nyota ya uchumi wako iliyotiwa giza, mapambazuko ya uchumi wako, mapambazuko ya familia yako, mapambazuko kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Neema ya Bwana ikatembea, uwezo wa Bwana ukatembea, ukuu wa Bwana ukatembea. Rapasakarabaya akatayamanda raposayaka rakatayamanda. Omba, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 omba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, neema yako ikatembea, uwezo wako ukatembea, ile nguvu yako ikatembea, ule ukuu wako Bwana ukatembea zaidi, ukapenye Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako Bwana ikapita, uwezo wako Bwana ukapita kwenye giza lililosimama kwenye maisha yetu, hilo giza tunaliondoa, hilo giza tunaliondoa, hilo giza tunaliondoa lililosimama kwenye maisha yetu, hilo giza tunaliondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Giza, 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 ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza, ondoa hilo giza. Rapapaya, rapasaya, rikapaya mara, rapopore mara, rikapaya, rapasaya, rakapaya, orasapapaya, rakapaya mara, rakasaya baba, rakorabasha, rakapaya baba, rapasaya baba, omba, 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 hilo giza, hilo giza, hilo giza, kwa jina la Yesu aliye hai, hiyo mauti iliyokaa, hiyo mauti iliyojiandaa, ili kuua Mariamu wa kwako, ili kuua Miriamu wa kwako, ili kuua Miriamu wa kwako, rapasaya bosa, rakapaya bosa, huyo Miriamu wa kwako, inawezekana ni uchumi wako, inawezekana ni kazi zako, inawezekana ni familia yako, Rakaya bosa, rakatabosa, rakashakaya, rakataya, rabosa, rakapaya mandarosa, rakapaya bosa, ikapaya, ondoa mauti, ondoa mauti, ondoa mauti, ondoa mauti, hiyo mauti, ondoa, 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 ondoa hiyo roho ya mauti, hiyo mauti kwenye kazi zako, hiyo mauti kwenye biashara zako, hiyo mauti kwenye familia yako. Rapasaya, rakataya, rakosa ya Bwana, rakataya rabosa, rakashaya rabosa, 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 yaparabos, rakataya rabosa, iko neema ya Bwana tayari, uko uwezo wa Bwana tayari. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 omba. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho za mauti zilizokaa kwenye maisha yetu, Baba, tunaondoa hizo roho za mauti, hizo roho za mauti, hizo roho za mauti tunaondoa, tunaondoa kwenye njia zetu, tunaondoa kwenye kazi zetu, tunaondoa kwenye maisha yetu, tunaondoa kwenye familia zetu. Rapasaya, tunaondoa Bwana, tunaondoa Bwana, tunaondoa Bwana, hata kama tutakuwa jangwani. Rapasaya, hizo roho za mauti hazitatuweza, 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 hazitatuweza. Ondoa, ondoa, ondoa hizo roho za mauti, ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa sasa. Piga, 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 piga hizo roho, hizo roho, piga kwa jina la Yesu, piga, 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 piga hizo roho, piga hizo roho. Rapasaya ba, rakataya ba, rabasa, rakataya, rabasaya, oriakaya, rabasaya, oriakataya, masia, Adonai, Rakasaya dosa, Rakasaya, tembea, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 omba. Endelea kuomba kwa jina la Yesu aliye hai. Hizo roho, hizo roho, hizo roho, piga, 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 piga. Hiyo roho iliyokamata, iliyokamata malango ya uzao wako, hiyo roho iliyokamata lango la uzao wako, lango la uzao wako, lango la uzao wako, natamka kwa jina la Yesu, hiyo roho ya mauti haitakuwa juu yako. Rakasaya, rakata na moto.
Kafara haitatajwa, kafara haitatajwa, kafara ya mizimu haitatajwa kwenye familia yako, haitatajwa kwenye ukoo wako. Rapasaya, rapaya, rapakaya, kila roho za kafara kwenye familia, roho za kafara kwenye ukoo, roho za kafara kwenye ukoo, rapasaya, zinashuka, zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka. Kwa jina la Yesu, roho za mauti, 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 kwa jina la Yesu, roho za makosa, kwa jina la Yesu, makosa kwenye familia, makosa kwenye ukoo wako, rapasaya, hapatakuwa na aliyetasa, hapatakuwa na aliyetasa kwenye familia, kwenye ukoo wako, tunaondoa roho za utasa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye uchumi wako. Nasema omba, nasema omba, nasema omba, roho za utasa hazitatajwa, roho za utasa kwenye familia, roho za utasa kwenye ukoo, rapasaya, rakapaya, tunakata huo muunganiko wa roho za utasa, roho zote za uharibifu, warabacha, rekapaya, Baba, tunakata tunakata, huo muunganiko, tunaondoa, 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 tunaondoa nyota ya uzao iliyotiwa giza, mapambazuko yaliyotiwa giza ya nyota ya uzao, ya nyota ya uzao, ya nyota ya uzao, unayetufuatilia kwenye mtandao, unayetufuatilia kwenye mtandao, omba, omba, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, fungua, fungua hayo malango ya uzao wako, fungua, fungua hayo malango ya uzao wako kwa jina la Yesu. Omba, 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 iko neema ya Bwana imeshuka tayari, imeshuka tayari, hapo ulipo sasa, hapo ulipo sasa, hapo uliposimama, hapo unaposoma, hapo unapoomba, hapo uliposimama, hapo unapotembea, kwa jina la Yesu, tayari neno la Bwana, tayari neno la Bwana, tayari neno la Bwana imeshuka, imeshuka tayari, imeshuka tayari, imeshuka tayari. Omba, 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 tuko vitani, tuko vitani, tuko vitani, tuko vitani, tuko vitani. Amuru hai, amuru hai, amuru hai, pasipo na hai, amuru, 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 uhai, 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 uwe juu yako, uhai, uhai, uwe juu yako. Rapasaya, rekaraba, rakapaya, baba, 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 uhai, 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 Baba, uhai, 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 uhai. Uhai kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Amuru hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Amuru hai pasipo na uhai kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye mikono yako, mikono yako iliyofungwa, amuru hai, hizo kamba zikatike. Amuru hai, mikono yako iliyofungwa, amuru hai kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, familia yako iliyofungwa, amuru hai, amuru hai, amuru hai, amuru hai, nyota ya uzao iliyofungwa, iliyofungwa, iliyotiwa giza, nyota ya uzao iliyotiwa giza, nyota ya uchumi iliyotiwa giza, rapasaya, omba, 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 amuru hai, amuru hai, amuru hai, kwa jina la Yesu aliye hai, uhai, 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 tunaamuru uhai, tunaamuru uhai, tunaamuru uhai kwa jina la Yesu, tunaamuru uhai kwa jina la Yesu, uhai Bwana, Uhai Bwana, pasipo na uhai tunaamuru uhai, pasipo na uhai tunaamuru uhai, pasipo na uhai Bwana, ndoa zetu zisizo na uhai Baba, tunaamuru uhai kwenye ndoa zetu, elimu zetu zisizo na uhai tunaamuru uhai kwenye elimu zetu. Amuru, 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 amuru kwa jina la Yesu aliye hai. Jehova, nyota za kuoa, nyota za kuolewa zilizotiwa giza, Baba, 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 tunaamuru sasa zikaangaze, zikaangaze, zikaangaze nyota za kuoa, zikaangaze nyota za kuolewa, zikaangaze. Tunaamuru uhai pasipo na uhai, tunaamuru uhai pasipo na uhai, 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 uhai. Rakasaya, rakataya, rakasaya. Baba, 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 neema yako inatembea, uweza wako ukatembee Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ile neema na uweza wako Bwana ukatamalaki zaidi na zaidi, ukaonekane zaidi na zaidi, ukajifunue zaidi na zaidi, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunaamuru sasa, Jehova tunaamuru sasa, Bwana tunaamuru sasa, rapasaya na bai yakatare rakatayarande rabosia baba rakasabarabosi rapatarebosakaba rapatayanaba ikahikaba rabosia rabosaka rakatayarabosia rabosa rabosa Baba Baba Baba, neema yako ikatembea, neema yako ikatembea, neema yako ikatembea, neema yako ikatembea, uweza na nguvu yako, uweza na nguvu yako, zile kamba za maneno, zile kamba zilizonifunga, zile kamba zilizotia giza nyota yangu, zile kamba zilizotia giza nyota yangu ya Bwana, hizo kamba zikatika, hizo kamba zikatika, hizo kamba zikatika, kata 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 hizo kamba, kata hizo kamba, rapasayanoa rakakarabasika ramatreosakapaya orabosakapapaya nabosa rakapaya mandelebosika rabosakababase ikapana mandelebosaka Baba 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 Baba, neema ikatembea, uweza ukaonekane, nguvu ukaonekane, ukuu ukaonekane, mamlaka ukaonekane, katika jina la Yesu aliye hai. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Neema, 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 neema ya Bwana, neema ya Bwana ikatamalaki kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai, neema ya Bwana ikatembee zaidi, neema ya Bwana ikatembee zaidi, neema ya Bwana ikatembee zaidi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai, ile neema ya Bwana, ile neema ya Bwana ikatembee, ile neema ya Bwana ikatembee, ile neema ya Bwana ikatembee, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ile neema ya Bwana ikatembee, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uwezo wa kimbingu ukatamalaki juu yako, ukatamalaki juu yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Baba, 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 ile neema yako ikatembee, ule uwezo wako Bwana ukatembee katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ile neema yako Jehova ikatamalaki, ile neema yako Jehova ikatamalaki, ile neema yako Jehova ikatamalaki katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ile neema yako na uwezo wako Bwana ikatamalaki, ukatamalaki Jehova katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ukatamalaki Adonai, ukatamalaki Adonai katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, neema ya uzima, Jehova, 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 katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, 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 neema yako ikatembee, uwezo wako ukatembee katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunaamuru uzima, tunaamuru uhai pasipo na uhai, tunaamuru uhai pasipo na uhai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uhai, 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 uhai Bwana pasipo na uhai. Tunaamuru uhai Jehova pasipo na uhai. Neema yako, neema yako ikatamalaki, neema yako ikatamalaki Adonai, neema yako ikatamalaki Adonai, neema yako ikatamalaki Adonai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Yes. Yes. Inua mikono yako mahali hapo ulipo, unaweza kusogea huku mbele. Inua mikono yako, inua mikono yako. Yes, inua tu mikono yako. Ruhusu ya nguvu ya Bwana sahihi itembee sasa ndani yako. Ruhusu ya nguvu ya Bwana sasa itembee ndani yako. Ruhusu ya nguvu ya Bwana sasa itembee ndani yako. Ruhusu ya nguvu ya Bwana sasa itembee ndani yako. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Yes. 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 Nafanya msako, ninaruhusu malaika wakafanya msako sasa, wakafanya msako sasa juu ya nyota iliyotiwa giza, juu ya nyota iliyotiwa giza, juu ya nyota iliyotiwa giza, mapambazuko ya nyota hiyo yaliyotiwa giza, yaliyotiwa giza, yaliyotiwa giza, hiyo nyota iliyotiwa giza, hao walinzi wa kipepo, hao walinzi wa kipepo, hao walinzi wa kipepo, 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 hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi wa nguvu za giza, walinzi wa kipepo waliokaa ili kulinda hilo giza juu ya nyota yako lisiondoke, lisiondoke. Nasema hivi, napitisha ile damu ya Yesu, ile damu ya Yesu iondoe hiyo giza, iondoe hiyo giza, iondoe hiyo giza, iondoe hiyo giza, hiyo giza, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, roho ya giza, hiyo giza, hiyo giza ambalo limeachiliwa juu ya nyota yako. Najua unasikia wewe, roho ya giza, wewe roho ya giza uliyetiwa juu ya nyota yako, uliyetiwa juu ya nyota yako, nyota ya uzao, nyota ya uchumi, nyota ya elimu, nyota ya familia, kwa jina la Yesu, nyota yako, nyota yako, nyota yako, kwa jina la Yesu aliye hai, roho ya giza, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, roho ya giza, toka, achia. Yes, toweka sasa, toweka ndio, toweka, toweka sahihi, toweka sahihi, toweka sahihi, toweka sahihi, toweka sahihi, toweka sahihi. Nimeshakuona, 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 nimeshakuona. Hauna mamlaka ya kuweka makao, hauna mamlaka ya kuweka makao. Nimekuona, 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 nimekuona na kupiga kwa moto wake kwa jina la Yesu aliye hai. Hapo ulipokamata, uliposhikilia, hapo ulipokamata, uliposhikilia, kwa jina la Yesu, moto wa radi, moto wa radi juu yako, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Uliyekaa, uliojiandaa, uliojiandaa kwa uharibifu juu ya maisha yake, sai, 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 achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, kwa jina la Yesu, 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 achia.
Ya jina la Yesu aliye hai. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, kila ukuta uliowekwa, kila ukuta uliowekwa, kila ukuta uliowekwa, huo ukuta uanguke, huo ukuta uanguke, huo ukuta uanguke, huo ukuta uanguke kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila nguvu na mamlaka zote, mamlaka zote za giza, mamlaka zote za giza, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, sai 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 sai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaruhusu huo moto ndani yako, huo moto ndani yako, huo moto ndani yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, achia, achia, ndio nachochea huo moto, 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 hautoshi, nachochea huo moto, hautoshi, nachochea huo moto, nachochea huo moto kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ni sai, ni sai, ni sai, ni sai, ni sai, ni sai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawapiga kwa moto lao, ninawapiga kwa moto lao, ninawapiga kwa moto lao, ninawapiga kwa moto lao. Ninaruhusu moto wa radi ndani yako, ninaruhusu moto wa radi ndani yako. Hicho kiti cha enzi ulikokaa, hicho kiti cha enzi cha shetani, hicho kiti cha enzi cha shetani, kiti cha enzi cha shetani, kiti cha enzi cha shetani kilichowekwa ndani yake, hapo mlipokaa, hicho kiti cha enzi, huo mguu wa kwanza wa kiti cha enzi ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu. Hicho kiti cha pili ninapasua kwa jina la Yesu. Hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti, huo mguu wa pili ninauvunja kwa jina la Yesu. Ninapasua hicho kiti cha enzi, ninapasua hicho kiti cha enzi, hicho kiti cha enzi, hicho kiti cha enzi, hicho kiti cha enzi kwa jina la Yesu aliye hai. Huo mguu wa tatu, huo mguu wa tatu, huo mguu wa tatu, huo mguu wa tatu kwenye hicho kiti cha enzi, huo mguu wa tatu kwenye hicho kiti cha enzi ninaupasua kwa jina la Yesu, ninauvunja kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, yes, kwenye mguu, kwenye mguu, mguu wa nne wa hicho kiti ninausambaratisha na ninaita moto uteketeze hicho kiti na mabaki yote kwa jina la Yesu aliye hai. Takasa. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ni sasa. Ni sahi. Ni sahi.
Ni sahihi. Jivue na uondoke. Jivue na uondoke. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaruhusu moto sasa. Ninaruhusu moto sasa. Ninaruhusu moto sasa. Ninaruhusu moto sasa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaruhusu moto. Ninaruhusu moto. Ninaruhusu moto. Utembee sasa. Huo moto utembee. Huo moto utembee. Huo moto utembee. Huo moto utembee. Ndani yako naruhusu moto. Ndani yako naruhusu moto. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Toka achia. Hiyo cheni naikata kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Hiyo cheni naikata. Hiyo cheni naikata. Hiyo cheni ya muunganiko mnayoitumia kutesa nafsi yake, mnayoitumia kutesa nafsi yake, ninakata huo muunganiko kwa jina la Yesu aliye hai. Vazi lote la kipepo, hilo vazi la kipepo, hilo vazi la kipepo, hilo vazi la kipepo nalivua kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hilo vazi, hilo vazi sasa hivi ninalivua kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nafunga hizo nguvu kwenye mikono, mwili wote. Ninafunga kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa ninakuamuru jivue na ondoke. Toka tena. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninapiga Hapo mlipokaa, ninapiga kwa jina la Yesu aliye hai. Toka shia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaharibu hiyo kao lenu, hiyo madhabahu ninaipasua kwa jina la Yesu, ninaipasua kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa majina yenu, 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 ninawaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sai, sai, sio kwenu, sio kwenu, sio kwenu, sio kwenu, sio kao lenu, sio kao lenu. Ninawang'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninawang'oa sai, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu aliye hai, ng'oka kwa jina la Yesu aliye hai. Sai, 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 kwa jina la Yesu, ng'oka sai. Achia maisha yake, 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 achia maisha yake. Ng'oka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila eneo kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, na kila mafundo yeyote ya kipepo ninaamuru moto ulao kateketeza. Ninamweka huru sai kwa jina la Yesu aliye hai. Kawe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sema, ee Yesu, kwa neema yako na kwa fadhili zako. Asante Bwana Yesu kwa mkono wako. Asante Bwana Yesu kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu, amen. Basi mshukuru Mungu kwa maneno yako. Wakati namkaribisha Baba muda huu, nimkaribishe sana Baba, karibu karibu sana Baba. Makofi na shangwe kwa ajili ya Baba.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ngapi tumebarikiwa. Awabariki sana. Kesho tunaendelea mpaka siku ya Ijumaa. Niliwatangazia watu walika watu waweze kuja kwenye kongamano hili la maombi. Bwana asifiwe sana. Kamata sadaka yako tumtolee Mungu. Baba, katika jina la Yesu, bariki sadaka hizi ambazo tutakwenda kuziachilia kwenye madhabahu. Kila mmoja mmoja anayekwenda kuachilia sadaka hii kwenye madhabahu, neema yako iwe pamoja na yeye. Damu ya Yesu ifunike na kumtakasa. Toa sadaka zetu za hiari, kwa sababu Mungu wetu ni upendo wa namna gani uliotupenda, akatupatia neema za kuwa salama. Pokea Mungu tukufu katika jina la Yesu, amen. Karibu tutoe sadaka. Yes.
Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Maombi yanaendelea. Kesho pia tuna maombi maalum. Unaombea mahitaji yako, unaombea kanisa, unaombea mchungaji pamoja na familia yake, unaombea maongezeko kanisani. Lakini sio tu maongezeko, Bwana wafungue watu kupita namna. Na wiki hii ni wiki ya kusalama kwa ufalme wa Mungu kabisa. Jipange, usipojipanga utapangwa. Bwana asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, wewe ni Mwokozi. Jioni hii tunapotoka hapa kuelekea tulikotoka, tupe kibali tena siku ya kesho, twende salama na turudi kesho salama mahali hapa, katika jina la Yesu. Baba utufunike, Baba ututetee, usituache, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Baba, neema yako ishuke Bwana, utuhurumie, usituache, katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu sasa. Baba, tunakushukuru sana Mungu wetu uliye hai, Mungu ketie mahali pa juu. Tazama sasa hivi watoto wako wanapotoka hapa kuelekea nyumbani, walinde na kuwatunza na uwapiganie, e Bwana. Tunakataa uchawi, tunakataa mapepo, tunakataa majini, tunakataa na maroho machafu yanayofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kuanzia sasa tunajitenganisha na maroho machafu katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja mmoja umfunike. Lakini Baba, mlinde mzee wa kanisa Veronica, vile ambayo ametuletea mgeni mtoto wa kiume. Bwana mfunike mahali alipo pale hospitali, mtetee na mtoto mpatie afya njema, na mama mpatie afya njema. Damu ya Yesu na itakase katika jina la Yesu. Pokea Mungu utukufu na heshima na baraka. Wewe ndiye Mungu uliye mkuu sana. Lakini Mwokozi, tazama hekima ya yule mchungaji, naona vema kwamba ni heri aende Mbezi, kwamba nakuaga ameaga vizuri, nami nabariki mahali ameenda, aende salama na rudi salama, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana itoshe kusema Mungu utukuzwe kwa watu hao ambao unawaleta kwenye ibada jioni hii. Watunze wakuwe na moyo wa ibada, watunze wapatie moyo wa ibada wanapotembea, wanapoketi, wanapokaa. Neema yako iambatane pamoja nao. Roho Mtakatifu watetee watu hawa, wapake mafuta mabichi ya unyenyekevu kwenye maisha yao, wakujue kuwa wewe ndiye Mwokozi, wewe ndiye Mungu uwatiaye nguvu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele vya heshima. Haleluya. Bwana awabariki, Mungu awatendee mema na Mungu awatangulie. Asanteni sana, karibuni sana. Asante.